Ni wiki hii kama mnavyofahamu, kumekuwa na mjadala mkubwa sana juu ya soko la mahindi. Namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuidhinisha shilingi bilioni 50 ziende kwa wakala wetu wa taifa wa hifadhi ya chakula kwa ajili ya kuongeza ununuzi wa mahindi. Fedha za kwanza zilishatolewa bilioni 14 kwa ajili ya NFRA ambazo zingenunua mahindi, na sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya malalamiko ya wazalishaji wa mahindi, uzalishaji wa mahindi kwenye nchi yetu umekuwa mkubwa sana. Tumezalisha safari hii ziada ya tani takribani 900,000 za mahindi. Kwa hivyo mahindi haya yote yanahitaji kununuliwa. Sasa kiasi cha shilingi bilioni 50 zimetolewa kwa NFRA, zitasaidia NFRA kuongeza kiasi cha tani kama 100,000 hivi kutoka kwa wakulima. Ninayo furaha kuwajulisha kuwa tayari baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Wizara yetu ya Fedha imeshatoa fedha hizo, zimeshapelekwa NFRA tayari kwa ajili ya kuanza kazi ya ununuzi wa mahindi kwenye vituo ambavyo vimetengwa. Tunataka wakulima wawe na uhuru wa kununua wa kupeleka mahindi yao na mahindi yaweze kununuliwa kama ambavyo wanahitaji yanunuliwe. Lakini pamoja na hayo yote, serikali pia imetoa udhamini, imewadhamini Bodi ya Mazao Mchanganyiko. Sasa hii ni habari mpya. Imewadhamini Bodi ya Mazao Mchanganyiko kupatiwa mkopo wa shilingi bilioni 50 zingine ili nao waende wakanunue mahindi. Sasa hawa bodi ya mazao, labda nifafanue jambo moja hapa. Kwanza kimsingi NFRA wao wananunua mahindi kwa ajili ya usalama wa chakula, kwa ajili ya usalama wa chakula wa nchi. Lakini hawa bodi ya mazao mchanganyiko hawa wananunua mahindi kwa ajili ya kwenda kuyauza. Wanafanya biashara kama walivyo wafanya biashara wengine, na serikali iliamua kufanya hivi makusudi kwa ajili ya kupunguza tatizo hili la wakulima kukosa masoko ya mazao yao. Kwa hivyo bodi ya mazao mchanganyiko wamepewa kibali cha kuchukua hiyo fedha kutoka kwenye mabenki waende wakanunue mahindi. Lakini hawa Watanzania wataona tofauti kidogo, ni kwa sababu hawa sasa watanunua mahindi, itakuwa bei nzuri, lakini watanunua kwa bei ya soko. Na wao wananunua mahindi na wameshapata masoko, wamepata soko la tani takriban 100,000 kule Kenya, wamepata soko la pia tani 100,000 zingine kule Sudani Kusini, kuna kama tani 200,000. Wamepata soko kwenye shirika la chakula duniani WFP kama tani 20,000, na wanaendelea kutafuta masoko mengine mengi. Matarajio yetu ni kwamba hawa bodi ya mazao mchanganyiko watakuwa na uwezo wa kununua mahindi, wanakwenda kuyauza, wakipata zile fedha wanarudi tena kununua. Kwa hiyo inaweza kuwa bilioni 50 leo, lakini wakanunua mazao kwa zaidi ya bilioni 50, kwa sababu watakuwa na uwezo wa kurudi tena, wakishauza wanarudi tena kwenye soko, wananunua mengine na kuendelea kuleta. Kwa hivyo kwa juhudi hizo tunatarajia kwamba wakulima wengi watapata nafasi, watapata fursa ya kuendelea kuuza mahindi yao, lakini pia wakulima pia wanaendelea kuuza mahindi yao kupitia wafanyabiashara binafsi. Tunatambua kwamba bei hazijawa kubwa sana. Wananunua wafanyabiashara binafsi wananunua kati ya shilingi 250 mpaka 300 kwa kilo. NFRA wananunua kwa shilingi 500. Bodi ya mazao nao watakuja na bei zao, bila shaka zitakuwa nzuri zaidi, kwa sababu pia hawa pia wanakuja kuchangamsha soko. Hali ya soko wachangamshe ili bei zile ziweze kupanda, wakulima wetu waweze kunufaika. Matarajio yetu ni kwamba wakulima watapata bei nzuri kwenye eneo hilo na nchi yetu itahakikisha wakulima wanapata fedha na wanajiandaa kwa msimu ujao wa kilimo. Tunatambua kwamba kuna changamoto kwenye gharama za pembejeo. Bei ya mbolea imepanda sana na imepanda pia kwenye soko la dunia. Serikali inafanya juhudi kuhimiza wafanyabiashara mbalimbali walete mbolea ili wakulima waweze kuipata ikiwa na gharama nafuu, lakini pia kuondoa vikwazo vile vilivyokuwa vinasababisha. Kwanza kilikuwa ni hiki cha kutaka watu fulani tu ndio walete mbolea. Sasa mtu yeyote analeta, lakini pia wakala wetu wa udhibiti wa mbolea wanahakikisha ubora, TBS wapo wanahakikisha ubora na wakulima wapate hiyo mbolea. Lakini zaidi ya hapo, mbolea ikifika katika bandari ya Dar es Salaam itolewe haraka haraka ipelekwe kwenye maeneo ya uzalishaji. Ni mbolea na pembejeo nyingine. Mnafahamu tayari tulishaleta takriban tani 28,000 na kitu za salfa kwa ajili ya wakulima wetu wa korosho. Hii salfa iliyokuja juzi tuliovunja rekodi ya bandari ya Dar es Salaam ile inakwenda nje ya nchi, lakini na viuatilifu vingine vinaendelea kuja. Serikali inahakikisha mbolea na viuatilifu, pembejeo zingine zote zinawafikia wakulima ili waweze kuwahi, wasichelewe kwenye msimu wa uzalishaji wa chakula, pamoja pia na kuhakikisha mahindi yetu haya ambayo yamezalishwa takriban tani milioni 7 hivi Zimezalishwa. Sisi tunatumia kama tani 570,000 80 hivi kwa mwaka matumizi yetu, lakini mahindi yaliyozalishwa ni mengi sana, karibu tani milioni 7 yamezalishwa. Kwa hivyo ni uzalishaji mzuri na umekwenda mara mbili ya uzalishaji wa msimu uliopita. Tunatarajia kwamba wakulima baada ya juhudi za serikali mwakani watajiandaa na wataendelea kuzalisha mazao mengi na ziada tuweze kuuza nje ya nchi. Pamoja na hayo pia wiki hii kumekuwa na mjadala kidogo juu ya soko la Kariakoo. Naomba kuambia kwamba maandalizi yanaendelea kwanza ya kulikarabati soko hili na kuliandaa ili liwe. Lengo la serikali ni kuhakikisha baada ya ile ajali ya moto soko la Kariakoo lirudishwe katika sura ya soko la kimataifa. Kwa hiyo kama kuna kazi kubwa, na hii leo hii Mheshimiwa Rais anapokea taarifa juu ya maandalizi yanavyokwenda na juhudi mbalimbali, lengo letu ni kwamba sasa soko la Kariakoo litakaporudi liwe ni soko la kimataifa, soko ambalo linaendeshwa kama masoko mengine duniani yanavyofanya. Kama wengine wanafanya biashara saa 24, Kariakoo pale iwe saa, lakini yawe mazingira mazuri yanayovutia, yawe mazingira salama. Na kama mnavyoona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Amos Makalla anafanya juhudi kubwa kuhakikisha yale mazingira hatari yaliyopo pale Kariakoo yanaondoka. Tunakuwa na soko la kimataifa lakini lenye ustaarabu ambalo linawahakikishia usalama wafanyabiashara wetu na pia watu wanaokwenda kununua bidhaa katika soko hili waweze kuwa na usalama na furaha wanapotumia soko letu hili la Kariakoo. Sasa hii ni taarifa ya wiki, sitaki nizungumze mambo mengi, lakini kwenye michezo juhudi zinaendelea. Tuna mashindano yale ya wanawake yanaanza tarehe 16 kule Dar es Salaam. Wote tuwe makini tuyafuatilie. Wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inayaratibu, lakini pia maandalizi ya Taifa Cup yanaendelea. Timu yetu ya taifa Serengeti, mnafahamu Taifa Stars imefanya vizuri juzi kati hapa, mnafahamu imewavurusha watu 2-1. Sitaki kusema sana, lakini tunaendelea kufanya vizuri, na kiu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kwamba tuendelee kufanya vizuri kwenye michezo, na serikali iko tayari kuendelea kuunga mkono kwenye michezo. Imeshatoa bilioni 1.5 kwenye BMT na itaendelea kufanya hivyo kuhakikisha tunaandaa timu zetu za taifa, tunawaandaa wana michezo waweze kuiwakilisha na kupeperusha vizuri bendera ya taifa letu. Ndugu zangu waandishi wa habari, asanteni sana. Hayo ni kwa muhtasari tu kwa yale yaliyojitokeza kwenye wiki.